Hakuna kitu kinachoweza kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Mungu akiazimia kwamba utafika hapa, utafika. Wewe mwenyewe utatoka kwa kutokuamini. Chunga tabia yako na imani yako, kwa sababu tabia ya kwako mbele ya neno la Mungu ndio inaweza kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Sio kitu kingine chochote, sio watu wanaokupinga, sio shida unayopitia, sio jaribu unalopitia hata kidogo, sio majanga yanayotukuta. Wakati fulani nikaenda kwenye msiba, huyo aliyefariki alikuwa ndiye wanamtegemea, ndiye tegemeo la kiuchumi pale, na tutaenda wapi tena, tutafanya hii. Wanaweza wakafikiri ni kitu kizuri, lakini Mungu naamini anawahurumia tu. Mtu mwenye akili hafanyi hivyo. Hata wanavyoondoka wapendwa wetu kwenye maisha, sio mwisho wa kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Bado kusudi la Mungu amekusudia litimie kwenye maisha yako.
Amen.
Bado unapaswa kumwamini Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanaondolewa kwenye maisha yako kwa sababu sio kusudi la Mungu. Haleluya.
Amen.
Akiona umeendelea kuwa king'ang'anizi na ina compromise hatima yako, anamuondoa kwa namna yoyote ile. Na ukiendelea kung'ang'ania hata kumuona, jua mtu, okay, kusudi nililonalo kwa huyu ni hili. Huyu anaendelea kuwa, anakuondoa kwa namna yoyote. Biblia inasema Mungu anaua na kuuisha, sio? Sio kusema huyu anaendelea basi kwa sababu ngoja ili kusudi langu litimie. Maana kusudi la Mungu ni muhimu sana. Hata kuondoa, hata ukiendelea kung'ang'aniza, hata kuondoa, hata kukuua, ili kusudi lake liendelee. Haleluya.
Amen.
Jana mmoja anang'ang'ania ng'ang'ania na lia lia, ni nini nimeachwa? Ameachwa na mchumba. Sasa naamini kuna wengine wengi. Kumbe Mungu alishachunguza akaona kwamba huyu mtu huyu nilichomuitia huyu bwana huyu kijana huyu na huyu mtu huyu maisha yake. Sasa Mungu akaamua kuwatenganisha. Usifikiri ni kila kitu kinachokuja kibaya kwenye maisha yako ni kwa sababu shetani amekisababisha. No. Mungu anatengeneza mazingira, akiona hichi kina contradict hatma na kusudi lake, lazima kusudi la Mungu litasimama. Sasa unalia nini? Kwa sababu unatembea katika mwili. Ulivyokuja huku duniani ulikuja naye. Unalia nini? Umemuuliza Mungu? Ameniumiza, ameniumiza sana. Ndiyo, amekuumiza kwa sababu unatembea katika mwili. Kabla hujaingia kwenye mahusiano ulimwambia Mungu akakwambia ni huyu. Haleluya.
Amen.
Endelea kumwamini Mungu. Endelea kutembea katika Roho. Hata katika hali hiyo Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Akihakikisha kwamba kusudi lake linatimia kwenye maisha yako.